Feel like marriage hubamba mafala.
What?
Marriage hubamba mafala.
Ati marriage hubamba mafala. We umekataliwa na majamaa, nyota ya ndoa hauna, alafu na come up na matusi. Twende kazi.
I support Debbie Rono 100%. Marriage hubamba mafala. Na mafala ndio wengi. Ndio maana wengi wenu mmejam. Period. Mi siamini mpaka saizi, yani kuna watu wenye wanaona marriage ikiwa achievement.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
Open your mind.
You are not normal.
There's so many things in the world to do other than just look forward to get married and settle and just finish your life like that.
Allah. Allah.
Mafala ndo hubambika na marriage, by the way.
What?
Eh.
Kama marriage ni ya mafala, basi mimi ndo fala mkubwa.
Yeah.
Muniite kabisa fala mkubwa.
Allah.
Mimi ni fala mkubwa and that's what has kept me for 10 years. By the way, sim gift moja. I'm going to celebrate him the entire October like a hero. Yaani watu wakisema Moi Day, sijui Mashujaa Day, sijui Kenyatta Day, sijui hizo siku zilibadilishwa zikapewa majina gani.
I'm not the first 50-year-old to get married to a younger man than me. There are many.
Oh my God.
Leave us alone.
Ulisikia wapi?
This is our marriage. It's not going to change. We shall remain married forever.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Get busy with your lives. Leave us alone.
Kumekucha, kumekucha.
I didn't ask you when I was getting married to him.
What?
I'm tired of this nonsense.
We need to tell Esther Musila the truth.
My marriage is none of anybody's business. When Peter and I met, we never asked you for permission. You guys even found out we were married kwa mtandao. Because you were not important.
Hey! Mambo ya ndoa ni magumu.
Exactly. Marriage is not a career. Take time. Do you know who you're talking to?
Marriage hapana mchezo.
Marriage is not for happiness.
Marriage is about partnership, companionship. Marriage is about finding your soulmate.
Mimi siwezi enda place yoyote show yenye ni nje ya nchi kama siendi na wife yangu.
Leka ufala huko wewe.
Kama siwezi kama na wife yangu, wacha nisikame. Siwezi enda mahali bila bibi yangu bana.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Nataka karibu na bibi yangu bwana.
Who did this to us?
God have mercy upon us.
Kijana, ukiona kichwa chako kina virus ya wanawake, usifanye biashara zinazowahusu kwa sababu hutakaa uendelee. Yaani wewe wanawake wakipita hapo mate yanakutoka. Mwanamke akipita ana mguu. Ulitaka tembelee mianzi.
Jesus! Jesus! Jesus!
Usifanye biashara ya vitu vinavyowahusu.
What is the meaning of this?
Usiuze mawigi, lipstiki, sendo, viatu, magauni, blouse, si vitu gani? Hiyo duka itafirisika. Kwa sababu kila anayefika pale anaangalia, hey, hii nani nzuri lakini sina hela. Anaondoka huyu na blouse, mwingine ataondoka na sketi, mwingine anaondoka na viatu, mwingine lipstick.
What?
Mwingine wigi. Unakuta mtu kaduka kanaisha. Halafu unakuja hapo unasema, oh, wachungaji mniombee nini? Yaani mimi vitu nafanya biashara sioni baraka. Yaani naona kama kuna mikosi. Nadhani kuna mikosi ya babu zangu. We wache babu zako walale. Babu zako wamehusika kitu gani? We unagawia hawa watu hivi hivi? Hata kama unaendesha bodaboda, usibebe wasichana kabla hujachukua hela. Chukua fare. Anakuambia unipeleke na bodaboda mahali fulani, mwambie fare.
Usinipandishe hasira.
Ah, nitakupa tukifika. Hey, najifahamu mimi. Niliwaambia wana tekniki ya kusafiri bila kulipa.
Kiona mnakaribia, amekukumbatia.
It will not happen.
Unamuuliza nini? Anasema "Naanza kuona kizunguzungu, mimi mwoga."
Watu wana pesa, pesa imeenda wapi shwari?
Anaona mnafika kabisa, amekulalia. Kijana anaanza kupotea gia, baada ya kupeleka mbele anapeleka nyuma. Anapigwa shoti ambazo hazina utaratibu. Anamfikisha pale, badala ya kuomba fare, anaomba namba ya simu.
Sasa tukiachana na hiyo, kuna watu wa Azimio wenye wako kwa serikali wenye wanasema iwapo William Ruto atashindwa 2027 itabidi wapewe pesa zao warudi Sudan asubuhi na mapema. Mi nakuambia politics zina shape up our day kila siku. Twende kazi.
Rigathi Gachagua akitangazwa, natoka hapa uchi mpaka State House. Ruto, unipe pesa yangu, mimi nirudi South Sudan. Siwezi ongozwa na Gachagua.
Hey, never.
Nataka kuomba William Samoei Ruto. 2027 usiniangushe. 2027 William Samoei Ruto, hata kama utapata kura moja, tangazwa na hiyo kura. Rigathi Gachagua akitangazwa, natoka hapa uchi mpaka State House. Ruto, unipe pesa yangu, mimi nirudi South Sudan. Mimi Ruto damu, Raila mifupa. Sisi tuna support hiyo serikali lakini njaa inatuua.
Watu waache kulalamika, mambo bado. Wanalalamika nini mapema?
Jinga akierevuka mwerevu yu mashaka. William Ruto anafikiria sisi ni wajinga.
By the way, ODM ina dedi. Kama kuna chama yenye inakufa tu polepole, ODM. Kuna ma by elections tatu Kisii, hakuna candidate anavie na ODM. Hapa Vihiga kuna by election. Hakuna mtu analala na ODM. Hizo ni area za ODM, mtu wangu, usisahau. Hiyo chama itabaki kwa chama tu ya area moja. Hata hiyo area moja hiyo wanatoka hiyo hiyo chama polepole. Huyu mzee hakuna maendeleo jo.
Get away.
Wewe kama unafikiria ati hey, usitake jua.
Nyinyi mnanishangaza.
You don't care.
Kama mtu hana sera, hana mpango, hana agenda, hana vision, hata akili hana, huyo ni mtu ya kuchaguliwa kuenda mahali popote?
By the way, leo hata Esther Musila ameamua ku downplay wale critics wake. Anasema wakati alikuwa na date na Guardian hakuwaambia, hata wakati walioana hakusema. Anasema nyinyi mlijua tu wao wameoana through social media. So anasema hata watu waseme yeye ni mzee, waseme sijui nini, anasema hiyo haitingiziki, hiyo ndoa iko milele. Anasema watu ni wengi wenye wameoleka na vijana under age ama wenye wako na miaka kidogo, but ni venye wanajificha kwa sababu wanaogopa hizi criticism za social media. So yeye anasema that is none of our business. Anasema kila mtu ashughulike na maisha yake. Huyo ni Esther Musila by the way. Mimi hapo mi sioni issue, but hata kusema tu kweli, hata mi nikipata gumama, ai, si mi naangukia, kwani iko shida eh? Mtu anakaa mahali kuna peace, mtu anakaa mahali kuna amani. Hata mi nikipatana nitaanguka nayo.